Baya, inakuwaje? Nikupongeze tu kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia channel yetu hii, na kama tayari usha subscribe, big up sana kwako, na kwa wewe ambao bado hauja subscribe inabidi ubonyeze hicho kitufe chekundu na kisha utakuwa umesubscribe, na usisahau kwamba unabonyeza kile kikengele kwa ajili ya kuturn on notification, ambapo kila mchongo ukiwa unajitokeza kupitia channel yako hii pendwa utakuwa unapata mchongo moja kwa moja wa notification. Sasa katika pitapita zangu kwenye social networks mbalimbali nimekutana na picha moja ambayo inamuonyesha mwanadada Hamissa Mobetto ama yule mrembo kabisa, ambapo nikasema ngoja nikusogezee na wewe mdau ili tuende fresh zaidi na zaidi. Na kuna watu wakasema kwamba Hamissa Mobetto anajua kulenga. Sasa anajua kulenga nini? Inabidi usikilizie mchongo mzima nikupatie. Sasa katika picha hiyo inamuonyesha Hamissa Mobetto amembeba mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Baby Face aliyezaa na Majizo. Tunafahamu Majizo ni mmiliki wa kituo cha radio cha hapa nyumbani Tanzania kinachofahamika kwa jina la EFM, na juu ya picha hiyo inamuonyesha amembeba mtoto mwingine wa kiume aliyezaa na Diamond Plutnumz. Alafu pia pembeni mwa picha hizo zikawekwa logo za Wasafi TV na Wasafi Radio pamoja na logo ya EFM. Hapa nikiwa namaanisha kwamba radio ya Majizo, nazungumzia upande wa EFM, na kupitia picha hiyo imewafanya watu wamuone Hamisa ni mwanamke mwenye akili sana na anayejua kulenga. Hapo anamaanisha kwamba kuzaa watoto wake wawili na washikaji wawili ama watu wawili maarufu sana na wenye mpunga wa kutosha pia kwa upande wa Tanzania, na pia wote wanaonekana kama wana vitu vinavyofanana katika maisha yao. Na kama tunavyokumbuka juzi kati hivi bwana Diamond Plutnumz aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuipongeza EFM kwa kufikisha miaka 4, na pia siku kadhaa tukamwona Majizo ambaye ni mmiliki wa kituo cha EFM naye akaposti na kumpongeza bwana Diamond Plutnumz juu ya kufungua vituo vya Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Na tukiangalia wawili hawa ni wazazi wenza na wameshare mwanamke mmoja ambaye ni Hamissa Mobetto na kuwatengenezea watoto wao maisha fulani hivi ambayo pengine itakuja kuwa ni njia nzuri sana kutokana na kipato ambacho wako nacho hawa jamaa. Namzungumzia Mondi pamoja na Majizo. Sasa kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Hamissa Mobetto na kusema kwamba anajua kulenga. Je, vipi kwa upande wako mfuatiliaji wa channel hii? Inabidi pia udondoshe comment zako hapo chini, alafu tuone mchongo mzima unakaa vipi. Inabidi usanue pia na washikaji kwamba kuna madini ambayo yanapatikana hapa hapa, na mara baada tu ya kusubscribe kwenye kitufe chekundu itakuwa umetisha zaidi, na kubonyeza ama kubofya kengele yako hiyo na kuturn on notification, itakuwa imekaa vizuri sana bana. Fresh, mimi nafahamika kwa jina la Pure Magic, yani Pure ya Kiswahili afu Magic ya Kiingereza, unaunganisha ni kama neno moja, inakuwa imekaa vizuri sana. Unaweza kunicheki kupitia Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo hilo la Pure Magic. Na mimi nimefanya mazuri kwa upande wangu kwa ajili ya kukudondoshia wewe updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea katika mitandao ya kijamii. Endelea kustick na channel yako kwa ajili ya kupata updates.